Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Katika mfululizo wa vipindi hivi maalum vya maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka huu 2023, tumefika hapa katika jengo la Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Wao wanatekeleza masuala gani katika maonesho haya? Hebu ambatana na mimi kwa kuwa mwenyeji wetu meneja wa TBA mkoa ndiye amekuwa wa kwanza kutuambia majukumu anayotekeleza katika maonesho haya. Karibu sana.
Kama meneja wa Wakala wa Majengo mkoa wa Mbeya, majukumu yetu hayatofautiani na TBA jinsi inavyohitajika itumike. Jukumu la kwanza ni la kimsingi, ni kuwa mshauri wa majengo ya serikali, usimamizi wa milki kwa maana ya nyumba za serikali ambazo zipo na ambazo zinajengwa kwa maana ya wapangaji, lakini pia kujenga. Tumeingia kwenye kujenga. Kwa hiyo tunajenga na majengo mengi utaweza kuyaona. Kama mfano tumejenga jengo la mkuu wa mkoa ambalo sasa linatumika, na tunajenga hospitali ya rufaa ya mkoa inaendelea sasa, iko kwenye hatua ya mwisho. Pia tunashiriki kama mkoa kwenye mradi wa TBA mpakani Rusumo ambao unaendelea. Pia tunaendelea na miradi mingine ya kimkakati ya kikanda kama hiyo ujenzi wa vienge ambao sasa imekamilika mkoa wa Rukwa. Na sasa tunafanya pia, kwa sio wakulima peke yake, kuna mambo pia ya michezo. Tunataka tukarabati uwanja wa Sokoine, tuko katika hatua za ukaguzi na uandaaji wa taarifa, na hivi karibuni tutajenga uwanja ambao hata wakulima watakuwa wanaenda pia pale. Kwa hiyo nao ni muunganiko wa kisekta. Lakini pia tunapenda tu kuwaambia wadau katika sherehe hizi za Nane Nane waweze kuitumia Wakala wa Majengo, kwani Wakala wa Majengo imeonyesha uwezo. Kama tunajenga na majengo mengine ya wizara tumeweza kuyafanya ubunifu ambayo yanajengwa Dodoma, na pia nyumba za watumishi ambazo zina ubora ambazo zinaendelea, na pia hata mkoa wa Mbeya tuna mpango wa kujenga nyumba za watumishi wa umma ambazo zitawasaidia, na miongoni mwao ni watu ambao wako kwenye Wizara ya Kilimo ambao ni wasimamizi wa masekta ya kilimo.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa uhusiano wa TBA na mbunifu kutoka TBA. Wao wamekuwa na mtazamo gani katika maonesho haya ya mwaka huu?
Tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa mingine jirani kutembelea katika banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwenye maonyesho haya yanayofanyika hapa kwenye viwanja hivi vya John Mwakangale Mbeya. Tunakaribisha mtembelee hapa kuja kuona shughuli ambazo zinafanywa na serikali kupitia Wakala wa Majengo Tanzania. Wakifika hapa wananchi wataona tuna kazi nyingi tunazifanya kama wakala, zikiwemo kazi za ushauri kuhusu majengo ya serikali, lakini pia tunajenga na kuandaa shughuli za ubunifu, tunaenda kuchora, lakini pia tunajenga majengo mbalimbali ya serikali. Lakini pia tuna nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali. Lakini pia wakija hapa watapata ushauri wa ujenzi, namna gani ya kufanya ujenzi, ili basi waweze kuona namna gani ya kufanya ujenzi, basi itakuwa ujenzi bora, lakini pia gharama nafuu. Lakini pia wataona miradi ambayo tumetekeleza mingine, tumeshirikiana na wadau wengine katika miradi ya kilimo. Tumejenga vihenge, lakini pia tumejenga majengo mbalimbali. Kwa hiyo tunakaribisheni sana mtembelee banda letu, muone kazi ambazo zinafanywa na serikali. Karibuni sana.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wanaotembelea mabanda yetu, wanaotembelea viwanja hivi, wanaofika hapa viwanja vya Nane Nane waweze kutembelea banda letu na kuja kujionea nini serikali inafanya kupitia sisi Wakala wa Majengo. Mpaka hivi sasa kama kwenye maonyesho haya Nane Nane, kwa wakulima tumejenga maghala katika mikoa 8 tofauti, ambako maghala hayo ni kwa ajili ya kuhifadhia mazao na ambayo yanapatikana na kilimo. Lakini sio maghala peke yake, pia kwa wafugaji tumeweza kuandalia eneo la kwenda kuuzia mifugo ambako lipo huko Buzirayombo, Chato, Geita. Na pia hata wavuvi na wenyewe tumeweza kuandaa sehemu ambako wataweza kuwa wanajipatia Kipato kupitia uvuvi ambao kwenye huo mradi wa mariculture na aquaculture. Lakini pia tumeandaa sehemu, tumejenga ama tumesimamia miradi ya ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakuu wa mikoa, ambako huko ni kwa ajili ya kwenda kutoa utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazohusiana na kilimo, ufugaji na hata uvuvi pia. Na ukiachilia ofisi za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, pia tumehusika kwenye usimamizi ujenzi wa miradi ya wizara ambao unaendelea huko Dodoma Nzuguni.
Naam, hayo ndio tuliyojishuhudia hapa TBA. Kwa mengine zaidi, fika katika banda lao kuweza kupata elimu na taarifa mbalimbali. Kwako Consolata Msungu. Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.